Kuna vitu siku zote ambavyo ukivifanya mwisho wa siku vitakuja kukutambulisha kwa watu au vitakuja kukufanya watu wakupongeze kwa kuwa umefanya kitu kizuri na umeweza kuokoa asilimia fulani ya baadhi ya watu. Hii ni episode 3 ya series yetu ya mwaka 2020 ya A Motivational Diary. This is the TV Inspiring Show ambayo mwisho wa siku tunaamini watu wengi watapata maarifa, kwani hata katika vitabu vya Mungu vinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hivyo sisi tunakuja kuweza kushare na wewe maarifa mbalimbali ambayo tunaamini utaweza kuyatumia kukusaidia katika kujikwamua na changamoto mbalimbali katika maisha. Leo tutakuwa na mgeni. Mgeni wa leo ni wa kipekee kidogo, kwani tutaenda kujifunza mengi kupitia yeye na tutaenda kujifunza vitu vingi kupitia passion na focus aliyokuwa nayo. Are you ready? Karibuni sana katika episode 3 ya A Motivational Diary. Okay, wapenzi wa Inspiring TV show yetu ya A Motivational Diary 2020 series, kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo katika episode hii tutakuwa na mgeni maalum, mgeni wa kipekee kabisa, dada yetu hapa ambaye mnaweza mmuona mbele yenu, amependeza vizuri. Tunategemea kujifunza mengi kutoka kwake. Kwanza kabla ya yote, mwisho wa siku tupo katika mapambano. Tupo katika mapambano dhidi ya hivi virusi vya homa ya mapafu vya corona. Basi kujisanitize kidogo, mwisho wa siku basi tuweze kuanza kuweka safety. Watu wazungu wanasemaga hivyo, usalama. Na mwisho wa siku basi tuanze sasa kujifunza vitu vingi kutoka kwako. Kwanza watazamaji wanataka kufahamu unaitwa nani, unafanya nini, je, unaishi wapi, na mwisho wa siku basi tuweze kufahamu. Karibu.
Mimi naitwa Shemsuu Isaias Chakiris, ni mkurugenzi wa Shemsuu Tea Masala, natengeneza inaitwa Luxury Blend. Pia nimekuja na brand nyingine inaitwa Shemsuu Quick Bites. Natengeneza bites ambazo kidogo nimezifanyia ubunifu, alafu ni bei affordable kwa watu kama wanafunzi wenzangu, kwa sababu mimi pia ni mwanafunzi wa Mwalimu Nyerere, niko first year.
Wow. That's great jamani, kama mlivyoweza kumsikia mdada huyu, kwa kweli kitu anachokifanya kinaendana na yeye mwenyewe kwamba anafanya kutengeneza hizi quick bites pamoja na tea masala, kwamba mtu ukichanganya kwenye chai yako kidogo pale au maji ya moto, basi naamini watu watapata taste ya kipekee na kwenye maziwa.
Tea Masala. Na kwenye maziwa pia.
Okay. Basi kuna watu wengi wanafanya vitu mbalimbali. Kuna watu wanafanya biashara ya nguo, kuna watu wanafanya biashara kadhalika kadhalika. Kwa nini wewe umeamua kwenye chakula? Kwa nini umeinvest kwenye chakula hasa quick bites?
Biashara au tunaweza kusema pia huu ujasiriamali unatakiwa mtu uwe na passion ya kitu.
No. Yes.
Usichague kufanya kitu ili mradi uingize kipato.
Okay.
Ya,
Kwamba uwe na passion na kile kitu ambacho unaamini.
unakifanya kwamba unaenda kukifanya kwa moyo, unakipenda na unakiweza.
Okay.
Ya, kuna watu wanasoma humu vyuoni wanaona kwamba nikisomea ualimu itakuwa rahisi mimi labda kupata kazi, au labda wengine wanaanzia mbali itakuwa rahisi mimi labda kupata mkopo. Kwa hiyo wanaenda tu kusomea mradi.
Ili mradi kwamba
Lakini ukiwa na passion na kitu, yani na moyo nacho hichi kitu, unakifanya vizuri. Kwa hiyo wana passion nayo, wanafanya chakula. Kama mimi napenda chakula, najua watu wanaopenda chakula wenzangu, kwa hiyo nawatengenezea vitu ambavyo
Naamini hata kwenye mapishi basi utakuwa vizuri sana, kwa sababu kwa kweli mpaka mtu anafanya vitu kama hivi, basi tumeona watu wengi kama ni quick bites hizi, wanauza burgers, wanatengeneza sandwich, kila mtu anatengeneza katika tofauti tofauti, na nina burger, kuna beef burger, kuna chicken burger.
ya chicken burger.
Wewe hasa una hizi quick bites zako unazifanya katika hizo design tofauti tofauti, au like unatengeneza moja tu? Kama ni beef burger, wewe una concentrate na beef burger sandwich za design gani? Yaani tunataka tuone design yako ya wewe unaitengeneza hivi.
Mimi sipendi kuacha nyuma wateja.
No.
Ikitokea mteja anachagua aina fulani ya burger au labda aina fulani ya sandwich kutokana na pesa yake aliyokuwa nayo, namtengenezea.
Okay.
Sijawatenga kwamba mimi hapa nauza kitu cha 5,000 tu. Kwa hiyo atakayetokea na pesa yake anataka cha beef, Kwa sababu beef ipo bei rahisi, namtengenezea.
Okay.
Naitaka ya chicken, namtengenezea.
Namtengenezea.
Kwa hiyo napokea order, ndio maana kwenye tangazo langu niliandika pale special order. Kama mtu anataka vitu vya afya zaidi, hatumii mafuta nini, anakuwa ananiambia, namtengenezea special order yake.
Okay. Order. Na tungependa kufahamu delivery ya hizi vyakula vyako ipoje kwa hapa Dar es Salaam?
Delivery, kwa sasa delivery nimeiboresha kwa watu ambao wapo mbali na mimi.
Na. Okay.
Mimi napatikana Kigamboni.
Okay.
Kwa watu ambao wapo mbali, kuna dada ananisaidia.
Na.
Kwa hiyo nina mtu wa delivery anapeleka.
Okay.
Mtu anakuwa analipia nauli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba kama mtu yupo labda Mikocheni, ina maana kwamba unampelekea, lakini gharama ya nauli alipie yeye.
Ya nauli atalipa.
Lakini kama ni mtu anaishi Kigamboni, maanake ni free delivery. Basi naamini hii ni fursa kwa wale wote wanakaa Kigamboni, na naamini Kigamboni wapo wanafunzi wengi sana.
Sana.
Wengi sana wanapenda vitu vizuri vizuri kama hivi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Shemsuu, tumeona kuna kitu kinaitwa uoga wa kuthubutu. Mtu anatamani kufanya hata kitu ambacho anakifanya, awe na yeye anatengeneza quick bites zake, anasambaza, lakini anaogopa, anaona kwamba labda soko litamshinda. Hivi una neno gani moja kwa watu kama hao kuwatia moyo?
Sawa. Nawaambia watu kuthubutu ni kitu kizuri sana, kwa sababu huwezi ukatulia ukajua mbele utakutana na changamoto gani kufikia mafanikio yako.
Okay. Naam.
Kwa hiyo unapoanzia chini, kuna vikwazo utavipitia vitakujenga uje kuwa mtu imara mbele.
Ndio. Okay. Naam. Okay.
Na pia passion yako itakuongoza, kwa sababu unapotulia tu ndani huwezi kujua nje kuna fursa ngapi unazikimbia.
Sure.
Ukitoka leo utakutana na huyu, atakupa connection hii, atakuunganisha na connection hii. Sio lazima useme mimi sina connection, ndugu yangu yoyote hayupo sehemu fulani, sehemu fulani.
No.
Kitu kizuri kinajiuza.
Okay.
Ukifanya kitu ambacho wewe mwenyewe unakiboresha kitakuwa kizuri.
So, Kwa ubunifu wa hali ya juu.
Ya connection utakutana nazo baada ya wewe mwenyewe. Huwezi ukakaa mtu akajua huyu ana nini.
Sure.
Yeah.
Dada yetu anatuambia kwamba kuwa na passion, na kila siku tunazungumzia kwamba mtu kuwa na passion, kuwa na desire, kuwa na focus kwa kile unachokifanya, always utafikia pale ambapo unataka kufika, siku utafanikiwa. Okay, tunazungumzia katika swala la watu ambao wanakushika mkono. Kuna kina nani ambao labda wanakusapoti kwa asilimia kubwa mpaka wewe sasa tunakuja kukufahamu kama Sue Quick Bites, Tunaweza Sue Food Point na vitu kama hivyo, tea masala hizi, Upo unasimama mwenyewe, kuna watu ambao wanakusapoti?
Kwanza nakumbuka inspiration fulani nilipewa kwamba nikiamua kwenda mbele nisije nikarudi nyuma.
Na yeah. Okay.
Haya maisha sio lazima uwe mtegemezi.
Okay.
Unaweza ukatoka na ukajitahidi ukafanya kwa juhudi zako vitu vikawezekana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi support yangu kubwa naipata kutoka kwa wateja wangu.
Oh, unasema mwenyewe.
Nasimama mwenyewe.
Sasa tukisema superwoman ndo hawa. Sio mtu unajiita superwoman, umeposti picha sehemu unaandika pale caption superwoman, halafu hakuna kitu ambacho akifanya. Yeye kwanza ni mwanafunzi, lakini mwisho wa siku akishakuwa mwanafunzi anasimama yeye mwenyewe. Ina maana unazitengeneza wewe mwenyewe, unafanya delivery wewe mwenyewe na watu wanapenda bidhaa zake. Mimi binafsi napenda sana. Kwa kweli tutaweza kufanya vitu vingi sana. Na tukija katika swala la moto, siku zote katika biashara kuna hatari za biashara, tunasema hivyo business risk. Wewe unakutana na changamoto zipi katika kutengeneza hizi quick bites na kufanya delivery kwa watu mbalimbali? Changamoto zipi ambazo unakutana nazo ili mpenzi mtazamaji ambaye siku moja anatamani na yeye aje afanye kitu kama hicho, basi aweze kujifunza kitu fulani kutoka kwako? Kwani unakutana na changamoto gani hasa?
Changamoto moja kubwa ambayo nakutana nayo ni umbali wa wateja wangu.
Na okay.
Kuna watu wako wanakuwa wapo mbali zaidi, inabidi bidhaa ziwafikie kwa muda ambao ya
Uweze kufikia anataka yeye. Na mtu anataka saa 7, basi hakikisha kwamba saa 7
Kuna mwingine anataka kiwe cha moto, kwa mpaka kumfikia kule inakuwa ni changamoto, umbali.
kidogo changamoto yeye. Kweli.
Umbali. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Je, kuna changamoto nyingine tofauti na umbali?
Unajua hizi biashara za chakula, kuna muda unajikuta umenunua vitu vingi, unavihifadhi kwa ajili ya, au uhifadhi unaweza ukamrahisi, unaweza ukapika visiishe, lakini yote yanatokea.
Kwa ajili ya kesho. Na Na vitu kama hivyo. Yote natoa
Mjasiriamali unakubali kufanya risk.
risk ya.
Yeah.
Na mwisho wa siku kupitia risk basi sasa ndo unakuwa strong zaidi.
Siku hazifanani. Strong zaidi.
Hey. Na of course, yani katika biashara kama hizi kwa experience ndogo niliyokuwa nayo, changamoto ipo kwenye delivery kwa sababu hiki ni chakula, kwa hiyo mtu anataka umpelekee kitu cha moto.
Delivery.
Lakini vipi kuhusu branding? Wewe umejipanga?